Mwanafamilia JS Brand, karibu katika mafunzo yetu ya graphic design. Yes, leo bwana tutakuletea namna ya kutengeneza kuweka realistic skin texture. Yes. Kitu cha kwanza kabisa nitakuwa nimefungua kazi yangu katika Adobe Photoshop. Yes. Nitakuwa na model wangu, picha yangu nimetengeneza ila haina details zile ninazozihitaji kabisa katika kupresent kazi yangu. So kitu cha kwanza kabisa nitaenda kwenye file, nitaenda kwenye new. Kwenye new nita create new worksheet katika vipimo vya pixel katika 128 kwa 128 weight na I mean width na height. Resolution nitaweka 72. Color mode nitaweka RGB mode nitaweka 8 bits. Yes, katika rangi hapa nitabadilisha. Alright. Yes, ngoja nisogeze hapa karibu. Nitaweka kijivu ambayo ni H nitaweka 86, B nitaweka 50, R GB nitaweka 128 128. Yes. Nitabonyeza OK. Baada ya hapo nitabonyeza create. Itatokea kitu kama hivi hapa. So kitu cha kwanza kabisa, unaona, kitu cha kwanza kabisa nitabonyeza layers. Baada ya kubonyeza layers, unaona layer yangu itaonekana itafunguka hivi. Kwa hiyo hii ni kazi nyingine tofauti na ile pale kwenye model wangu. So nataka kama nitengeneze pattern yangu ambayo nitaenda kuitumia kama texture, kama details baadaye kwenye model yangu. So baada ya kufungua hapa hivi, nitaenda kwenye filter, nitaenda kwenye filter gallery. Yes, kitu kama hivi hapa, kwa sababu ilishatengeneza na kimetokea moja kwa moja, ila kitu cha kwanza kabisa mwambie nenda kwenye textures, itakuwa imefungwa hapa hivi, utabonyeza textures. Yes, utabonyeza texturizer. Kisha enda kwenye texturizer. Yes, utafungua dialog hapa, utachagua texturizer. Unaona kwenye texture utachagua sandstone. Kuna aina ya texture tofauti tofauti, kuna brick, kuna burlap, kuna canvas, kuna sandstone. So utachagua sandstone. Scaling nimeweka 86. So unaweza ukacheza mwenyewe, unaweza ukacheza nayo ukapunguza au ukaongeza kutokana na aina ya details unazozihitaji itokee katika picha yako. Yes. Na aina ya detail inategemea pia aina ya picha ulipopiga, kamera gani uliotumia na matokeo gani unayotaka itokee katika picha yako husika. So mimi naona nitaweka 86 inafaa kabisa kwa picha yangu. Yes, ngoja 86. Yes. Kwenye relief nitaweka 3. Hii pia nao utachagua mwenyewe, ila ni vizuri kwa mwanzo kabisa kufuata maelekezo yangu kuweka 86 kwa 3 ili uone matokeo yake yanavyokuwa. Baadaye utakuwa na change kutokana na picha yako jinsi ilivyo. Yes. So tuna kipengele muhimu kabisa katika hii kutengeneza pattern yako, kuna sehemu ya light. Unaona kuna option nyingi: bottom, bottom left, left, top left, top, top right, right, bottom right. So inategemea na picha yako jinsi ilivyo. Kama mwanga ulipiga upande wa kushoto kwa juu, utachagua top left. Kama mwanga wako unatokea upande wa kulia kwa chini, utachagua bottom right. So kitu kama hapa, mimi nahisi mwanga wangu pale ulitokea upande wa kushoto, so nitachagua left. Yes, hii itakusaidia vizuri zaidi kwenye kutengeneza details. Kama kuchagua tofauti na mwanga ulipo, kwa hiyo matokeo hayatatoka vizuri kama unavyotarajia. Baada hapo nitabonyeza OK. Nikishabonyeza OK, naona hii ndio kitu kilichotokea hapa. Nitabadilisha mode kwenda kwenye soft light. Kwa inabidi niende kwenye model yangu. Yes, naenda kwenye model yangu, nitaicrop kwa kiwango nachokihitaji kabisa. Yes. Kwa hapa naona iko vizuri kabisa. Nitabonyeza tick hapa hivi, nitakuza kidogo. So nataka nitumie ile effect, ile pattern niliyoitengeneza. Nitabadilisha mode kwenda kwenye soft light. Nikishabadilisha mode kwenda kwenye soft light, baada hapo nita rasterize layer yangu ya pattern. Baada hapo nitaenda kwenye filter, liquify. Yes. Kama hivi hapa ishafunguka.
So hapa kuna vi setting kidogo ambavyo vizingatie. Density tutaweka 50, size hii size ya brush. So naweza nikaongeza, itaongezeka hapo hivi. Yes. Utabonyeza kwenye show image ili show image vizuri. Yes. Settings zingine kama zilivyo inavyoonekana hapo hivi, utaseti kama unavyoona. Baada hapo hakikisha hii show image imeitikiwa vizuri. Yes. Nitasogeza hivi kidogo pembeni. Nitakuja hapa sehemu ya wrap tool au unaanza kubonyeza W kwenye keyboard, then utakuwa una brush katika uso wa modeli wako, unakuwa unasogeza sogeza kidogo, hii haupaki kama sehemu kama brush tool ya kawaida, unakuwa unasogeza at a small extent. Kwa hiyo utakuwa unabonyeza sehemu ambazo unataka texture yako itokee. Hakikisha una paint vizuri kabisa taratibu ili kuleta matokeo mazuri zaidi. Kazi hii hutakiwi kuwa na haraka kabisa, unatakiwa uende taratibu ili upate matokeo mazuri. Na unakuwa unagusagusa, unasogeza kidogo sana, usije ukapaka kama hivi hapa ikakuletea matokeo mabaya. Baada hapo nitaenda kwenye blot tool. Kwa hapa nitakuwa naenda sehemu zile kama kwenye forehead, kwenye chin, yani kidevu, naenda kwenye nose, pembezoni mwa mashavu. Baada ya hapo nahisi nishamaliza, nitabonyeza okay. Alright. Kuna texture, kuna details ambazo zimetokea hapa. Kuna details ambazo zimetokea. So tunataka tuweke more realistic. Unaona, kwa nitabonyeza mara mbili sehemu hii au unaenda kwa right click, utaenda kwenye blending options. Ndio kitu kile kile. So baada ya hapo nita squeeze hii handle upande wa kulia kuweka effect ya details katika upande wa nitasogeza hii handle upande wa kulia ili kuweka effect katika upande wa kiza katika modeli yangu. So effect itakayobadilika hapa ni upande wa wenye kiza. Yes. Baada hapo nitabonyeza Alt kwenye keyboard. Nita squeeze tena handle, kuachanisha handle lazima ubonyeze Alt kwenye keyboard then squeeze kwenda kulia. Baada ya hapo nitaenda kwenye handle ya kulia, nita squeeze kwenda kushoto to some extent. Baada ya hapo nitabonyeza Alt kwenye keyboard kuachanisha hii handle hadi kiasi fulani hapo kwa matokeo yamekuja vizuri zaidi. Yes. Baada ya hapo nitabonyeza okay. Yes, unaona matokeo kabisa, ila haiko more realistic. Yes, haiko more realistic, ila zile details ambazo tunazihitaji zishaanza kuja. Yes. Ni rahisi mno, rahisi sana endapo umenifuatilia mwanzo hadi itakapofika mwisho. Pia bila kusahau hii texture inauzwa. Kwa hiyo ukitaka texture bila kupitia step hizi, ambao unaenda kwenye click moja tu utakuwa umeweka details zako, texture zishatokea. Hii action inauzwa, so unaweza ukaja inbox ili tuende ukafanya mazungumzo kidogo tukaelewana, nikakupatia hii action, FX action ya kuweka texture or details katika picha. So baada hapo nitabonyeza hapa sehemu nyeupe hii katika hii pattern yangu, nitabonyeza Control I. Nikibonyeza Control I nitakuwa nime unmask ile sehemu ambayo nataka itokee details, kwa hiyo itatokea nyeusi. Kwa hiyo nitakuwa inanipa option ya kupaka sehemu ambayo nataka mimi details zitokee. So nitakuwa nimepunguza opacity na flow, sio kwa wingi sana. Yes. Baada hapo nitakuwa napaka sehemu napotaka details zitokee. Yes. Sio na haraka, paka taratibu kabisa ili ilete matokeo mazuri. Kama nilivyosema hapo awali kuwa action hii bila kuhangaika kabisa unaweza ukaipata inbox kwa kunifuata inbox, nikakupatia kwa bei rahisi kabisa bila kuzunguka hizi steps zote nilizoelekeza hapa, na ukaona kama matokeo mazuri katika picha zako unazotengeneza wewe kama photographer au wewe kama graphic designer. Yes, naona imeleta matokeo mazuri kabisa.